29 ya mwezi wa tano ya mwaka 2019. Kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kiunga chetu bora kabisa kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba napeana update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Anyway, unakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa, alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then atokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Ni kufanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao. Pia wewe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio tu mbalimbali punde ambapo yanajitokeza. Pointi ya msingi, hebu ambia bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, yani all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. One more time, 29 ya mwezi wa tano ya mwaka 2019. Niko na story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Tanzania. Right, niko na story ambayo inamhusu Richard Mavoko ambaye sisi tunamfahamu kwa jina la Rich Mavoko, jina ambalo ni maarufu na ni jina ambalo analitumia kunako game ya muziki wa Bongo Flava, right? Lakini pia niko na story vile vile ambayo pia inamhusu Alikiba, ngolo wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Tanzania. Of course, kama utakuwa ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia haswa haswa mambo ya kimitandao ya kijamii, yes, kuhusiana na situation ya muziki wa Bongo Flava wa Richard Mavoko, unajua yes bana, tunafahamu kwa uzuri kabisa Rich Mavoko hapo alipo katika situation yake ya muziki hakuwa hapo, alikuwa katika lebo ya WCB, right, ambayo alitumikia kama mwaka mmoja hivi na sehemu, unajua zile, yes. Lakini pia kwa mwaka 2019 kwa Rich Mavoko kama imekuwa ina utata hivi, au mwaka huu umekuwa kama una utata kwa upande wake, kwa sababu aliachana na management ya WCB ambayo ilikuwa inamsimamia, na sababu kubwa ambazo zilikuwa zinazungumzwa ni kwamba oh, Rich Mavoko anamnyonya, unajua zile, yes, kutokana na story ambazo zilikuwepo chini ya carpet. Tuliona the way ambavyo walipelekana mpaka BASATA kuhusiana na hilo swala, unajua yes. Lakini pia tulimuona kwa upande wa dada yake ambaye ni Doki. Doki ni miongoni kati ya maradio presenter ambao wanatangaza katika kituo kikubwa cha radio all the way kutokea Bongo Tanzania, na pia tulimuona katika hilo kumsaidia kaka yake Rich Mavoko kutoka katika kula ambako alikuwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Rich Mavoko aliweza kutoka katika ile lebo na kuendelea kudeal na business zake za muziki akiwa kama solo artist, By the way, tulimuona the way ambavyo alikuwa anapush muziki wake kwa namna moja ama kwa namna nyingine, anajaribu kuswitch kurudi katika ile nafasi yake. Lakini kwa upande wa Rich Mavoko kama imekuwa ndivyo sivyo, cause amekuwa kimya tofauti na vile ambavyo alikuwa katika lebo ya WCB, right? Lakini pia baadaye kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Rich Mavoko anawishi kurejea tena katika lebo yake ya zamani, yani WCB, ambapo amekuwa akifanya mazungumzo na baadhi ya wadau ambao wako katika lebo ya WCB, unajua zile, yes, ni story tu ambazo zilikuwa zinazungumzwa, na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, juzi kati hapa Mondi Bin Laden Diamond ambaye ni CEO wa WCB alikuwa anafanyiwa interview na moja kati ya kipindi cha radio cha Wasafi FM, and then aliulizwa swali kuhusiana na hizo story ama hizo tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba Rich Mavoko anawishi kurudi katika lebo hiyo. Kwa upande wa Diamond Platnumz alisema kwake yeye hajaambiwa hilo swala, lakini naye pia amekuwa akizisikia kama watu wanavyozisikia hizo story za kwamba Rich Mavoko anawishi kurejea katika lebo yake ya zamani, unajua zile, yes. Lakini pia kwa upande wa Rich Mavoko mwenyewe hakuwahi kulizungumzia hilo kwa kinywa chake, labda huenda alikuwa anazungumza lakini hakuwahi kuzungumza public, ndio maana haikuwa imejulikana sana kihivyo, na ni kutokana na watu ambao wanakuwa na masikio fulani hivi marefu kama anti, na ndio maana wakawa wanafahamu hizo story. Anyway, lakini siku zote wanasemaga lisemwalo lipo na kama halipo basi linajiongea. Right, sasa story ambazo ziko mtaani sasa hii ni kuhusiana na Rich Mavoko.
Kuwa under lebo ya Rockstar. Unajua zile yes, lebo ya Rockstar ni lebo ambayo anaisimamia mtu mzima Alikiba, right? Na moja kati ya record label ambayo unaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni record label nzuri na ni kubwa kwa Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Right? So kuna story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba Rich Mavoko soon possible, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu anaweza kujiunga katika lebo ya Rockstar. Lakini pia nikupe tu kidogo kuhusiana na lebo ya Rockstar. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa way back, tunamfahamu kwa uzuri kabisa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Baraka Da Prince ambaye pia aliwahi kujiunga katika lebo hiyo ya Alikiba ya Rockstar na akawa ameachia vibao kadhaa kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa. Lakini kama baadaye hivi mambo alitalaganya na Baraka Da Prince akawa analalamikia lebo hiyo, story mingi zikawa zinazungumzwa na mwisho wa siku Baraka Da Prince akawa na deal na business zake. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kuna tukio moja lilitokea la viewers kwa upande wa Baraka Da Prince kwenye YouTube channel yake wakawa kama wanapungua hivi, na lawama nyingi akawa anailalamikia management ya Rockstar ambayo CEO wake ni Alikiba. Right, ni story tu ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini kwa upande wa Alikiba pamoja na Rich, Alikiba pamoja na Baraka Da Prince hawakuwahi kukaa tena na kuzungumza. Tulianza kuona tu story kwamba Baraka Da Prince anaanza kudeal na business zake yeye kama yeye, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza right now, Baraka Da Prince japokuwa amekuwa kimya sana, lakini ameshatoka katika lebo ya Rockstar. Sasa story ambazo zipo ni kwamba Rich Mavoko anataka kurejea katika lebo ya Rockstar. So unahisi kwamba Rich Mavoko mziki wake atauswitch na kufika pale ambapo alikuwa atakapoingia ama ambapo ataamua kujiunga na lebo ya Rockstar ambayo mtu mzima Alikiba yuko kule. Unajua zile, najaribu kuwaza tu kutokana na muziki wa Rich Mavoko ambako umefikia right now, kwa sababu sasa hivi Rich Mavoko yuko kimya tofauti na mwanzoni kabisa ambapo pia alikuwa hajajiunga na lebo ya WCB. Rich Mavoko alikuwa na switch mziki wake kiuzuri kabisa, ameanza kuingia katika lebo, imekuwa kama tatizo hivi. Anyway, tusubirie tuone endapo ataingia katika lebo ya Rockstar, huenda mziki wake ukakua na akauswitch vizuri na akawa Rich Mavoko ambaye tulimzoea way back miaka ya nyuma kabisa, unajua zile. Yes, Richard Mavoko. Ni story ambazo zinazungumzwa kwamba soon possible anaweza kujiunga katika lebo ya Rockstar ambayo CEO wake ni Alikiba. Right, ni story ambazo zinazungumzwa. Kikubwa, hebu endelea kwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Chochote kitu ambacho kitakuwa kina happen na hili issue ambalo limeanza ama ili vuguvugu ambalo limeanza Rich Mavoko, sitakuwa kusogezea tu ndani ya kiungo chako bora kabisa. Right, Lena, let me sign out next time. Bye bye.